Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea yaliyojiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Benedict Msungu. Habari kubwa siku ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea ripoti ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU pamoja na ripoti ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG ya mwaka 2021-2022.
Nadhani wale mnaotusaidia kusimamia, msimame. Hebu nanyi oneni uchungu na hii fedha ya serikali. Au kama upotevu huu ni benefits kwa wao wanaosimamia, basi iwe imetosha. Wameshachukua ngapi? Hawajashiba tu. Lakini nadhani tumezubaa kwenye punitive measures. Hatuchukui hatua. Hatuchukui hatua kwenye adhabu. Ingekuwa tunachukua hatua yasingeendelea. Kwa hiyo majalada TAKUKURU, CAG we huna majalada lakini unampelekea DPP, naomba spidi iwe kali. Zikionekana hatua zinazochukuliwa za adhabu, labda mwendo huu utapungua. Wasitegemee rais nitatoka huku na mjeledi nende nikachape watu huko ndio adhabu zenyewe. Hapana. Adhabu za kisheria zimewekwa. Fuateni sheria, chukueni hatua ili fedha hizi zisipotee.
Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris kuwasili nchini Tanzania leo Machi 29, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kikazi barani Afrika. Na katika habari za michezo na burudani, kikosi cha Simba kimeondoka leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA kuelekea Casablanca, Morocco, baada ya hapo jana kushindwa kusafiri kutokana na ndege waliokuwa wakisafiria kupata hitilafu ilipokuwa ikitokea jijini Dar es Salaam na kulazimika kushusha abiria katika uwanja huo. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter. Na hii ni Daily News Digital.